Taifa, kwani kilimo ndicho huboresha maisha. Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Tree tomato ni mti wenye matunda yenye umbo la mviringo ambayo mahitaji yake yanaongezeka kila siku nchini Kenya kwa sababu ya thamani yake ya lishe na vile vile kama dawa. Haya ni makala ya Boresha Kilimo toleo la kaunti ya Narok. Ni Jumamosi nyingine marahaba, tunakutana katika kipindi Boresha Kilimo. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia nyanja mbalimbali za kilimo, teknolojia ibuka, hali kadhalika kilimo asili. Hii leo tunaangazia upanzi wa matunda ya damu. Popote ulipo, hujambo na karibu. Mimi ni Laban Shaban. Kenya ni mojawapo kati ya nchi ambazo zimekumbatia kilimo cha matunda ya damu, yaani tree tomato. Matunda haya yanatumika kutengeneza bidhaa mbalimbali na vile vile kuliwa kama tunda. Tunda hili lina chanzo bora kama vitamini na madini kama vile vitamin A, B, C, E na K. Na pia ina madini mengi kama calcium, iron, potassium na phosphorus. Niko katika shamba la mmea wa tree tomato, lakini wengi wanasema haya ni matunda ya damu ama ukipenda tamarillo. Ili kuelewa hii, ninakaa katika shamba hili na kukutana na mkulima ambaye amefanya kuelekea miaka miwili kilimo hiki. Anaitwa Francis Ndung'u. Niko wapi? Niko Narok Kaskazini katika kaunti ya Narok, ukipenda eneo la uwakilishi wadi la Oloropil. Francis Ndung'u ni mkulima mbobezi wa tunda la damu almaarufu tree tomato ambaye amepanda nusu ekari. Francis anatupa ujumbe kamili.
Kwa majina naitwa Francis Ndung'u. Niko katika maeneo ya Narok County. Hapa kitu ya kwanza unachimba vizuri mpaka unaacha uchafu yote imetoka vizuri.
Maandalizi ya shamba ni hatua ya kwanza na muhimu kabla ya kupanda tunda la damu. Mkulima anapaswa kuhakikisha kwamba ardhi imeandaliwa vizuri kwa kuifanya inyooke ili kuondoa vikwazo vyote na kuvunja vigae vyovyote vilivyoweza kubaki wakati wa kulima. Ardhi hupuliziwa dawa za kuua wadudu kabla ya kupanda ili kuondoa hatari ya wadudu wanaoweza kuharibu tunda hili. Wakati wa kupanda, unaweza kutumia mashine au watu kuchimba mashimo ya kupandia.
Alafu kisha ukisha chimbua vizuri, unaanza kuchimbua shimo kando kando, shimo kama fiti 2 hivyo unachimba, alafu unaleta mmea wako, unaweka mbolea, alafu unaweka mchanga hii ya juu. Ukiweka alafu unaweka mmea wako pale. Kazi yako itakuwa ni kumwagilia maji. Ndio. Hii mbegu ni mbegu ambayo tulitoa upande wa Kinangop, ambapo tulikuwa tumetembea tukaona hii ni mmea mzuri sana ambao umekua vizuri huko, hewa ya huko ni mzuri. Tukaona pia hewa ya hapa ni mzuri na tunaweza jaribu. Ndipo tukauleta ukiwa kamti kadogo, unauza ukiwa mti kadogo sana. Unakuja unauweka katika lile shimo lako. Alafu unamwagilia tu maji na kupiga dawa ili usiathiriwe na magonjwa yoyote. Tuko na ekali moja ambayo tumepanda matunda, lakini kwa sasa tumepanda nusu, ambayo hiyo nusu ingine tunatarajia kuipanda hivi karibuni, sababu tumeona pia hii iko na mazao.
Kwa hivyo tukiendelea kupanda hiyo, tutaenda tukipata mashamba mingi ya kupanda matunda ili tuone vile itatupeleka. From tukisema 1 acre unaweza toa hata gunia 20 ya matunda, na hiyo tunaona ni mzuri sababu gunia 20 pia iko na pesa. Gunia moja tuseme inaweza kupa shilingi kama 6,000 na kitu kwenda juu. 6,000, 7,000 hapo. Linaongeza nini mingi kwa mwili. Sasa kama vile tunda kama haya ukiyatoa utayala na utasikia kweli hata inaweza punguza magonjwa. Haya matunda ni mzuri sana. Ni seedlings. Yaani ni ka mti kadogo tu. Kamti kadogo tu ndio unakaweka kwa hiyo shimo, kazi yako ni kumwagilia maji.
Mkulima anafaa kupanda miche iliyothibitishwa na wataalamu wa kilimo. Hii miche ina uwezo wa kujikinga dhidi ya magonjwa, vilevile haishambuliwi na wadudu mno. Miche ya tunda la damu inapaswa kutibiwa dhidi ya wadudu wanaoenezwa na udongo, maambukizi ya fangasi yanayoongezwa na udongo na kutokuwepo kwa mbegu. Kuna mbinu nyingi za kupanda, lakini miche hupandwa kwa shimo lake maalum yenye kina cha futi 2. Ni muhimu mkulima kuwekea mbolea mimea ili mimea iweze kuwa na uwezo wa kuzalisha mazao mengi.
Nyunyuzia maji kutumia watering can. Utakuja tu unaweka maji yako kwenye watering can, alafu unanyunyizia vizuri, alafu kiasi tuseme cha mtungi mmoja hivyo. Wakati tuseme hakuna jua, unajua kuna vile kunaenda kunakuwa na kiangazi hivyo. Unamwagilia tuseme maji watering can na watering can tuseme mtungi mmoja ama nusu. Wakati hakuna mvua. Lakini saizi kama saizi kuna mvua unaiacha tu hivyo. Ndio. Sasa kama vile unafanya weeding yako vizuri ili mmea usipate ile uchafu. Unakuwa tu peke yake, ile uchafu unajua itabishana na ile mbolea, na uchafu itaweza enda iharibu ule mmea ukatae kuwa mkubwa. Ndio. Tunatumia jembe tu, lakini pale katikati mwa ile tunda unatoa tu na mkono, huku upande ndio unatoa na jembe.
Usimamizi na uangalifu wa mimea kwa makini tangu siku ya kupanda ni muhimu mno, kwani kuna mambo mkulima lazima azingatie kama vile kuwekea maji hasa wakati wa kiangazi,
Nyunyuzia maji kutumia watering can. Utakuja tu unaweka maji yako kwenye watering can, alafu unanyunyizia vizuri, alafu kiasi tuseme cha mtungi mmoja hivyo. Wakati tuseme hakuna jua, unajua kuna vile kunaenda kunakuwa na kiangazi hivyo. Unamwagilia tuseme maji watering can na watering can tuseme mtungi mmoja ama nusu.
kutoa magugu, kuipa mbolea miongoni mwa mengine mengi. Ni vyema mkulima kujua wakati mwafaka wa kupanda. Huu ni wakati ambapo kuna mvua, ndivyo mimea iweze kukua vyema. Magugu ni mimea inayomea kati ya mmea wa tunda la damu. Inashindana kwa virutubisho muhimu. Hivyo basi, mkulima anafaa kuitoa kwa kulima ama kunyunyizia dawa ya kuua magugu ili kuzuia kuenea zaidi. Wakati wa kupalilia tunda la damu, kazi ya mikono hupendelewa zaidi kwa sababu binadamu ni waangalifu zaidi wakati wanapofanya operesheni yoyote shambani.
Kuna weeding. Sasa kama vile unafanya weeding yako vizuri ili mmea usipate ile uchafu. Unakuwa tu peke yake, ile uchafu unajua itabishana na ile mbolea, na uchafu itaweza enda iharibu ule mmea ukatae kuwa mkubwa. Tunatumia jembe tu, lakini pale katikati mwa ile tunda unatoa tu na mkono, huku upande ndio unatoa na jembe.
Unaendelea kutazama Boresha Kilimo, kipindi ambacho tunaamini kitastawisha kilimo humu nchini. Kwa sasa tunachukua pumziko fupi, tutarejea na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo.
Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo. Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Karibu katika sehemu ya pili ya kipindi Boresha Kilimo, ambapo tunaangazia upanzi wa tree tomatoes. Waulize watu mitaani, waulize watu vitongojini, wanasema ni nini. Haya ni matunda ya damu. Endapo una maoni, hisia, maswali, hakikisha unasema nasi kwenye mitandao ya kijamii @KUTV Kenya. Nifikie mimi @LabanShaban, weka reli, Boresha Kilimo. Nafasi ya kutosha kati ya mmea huu ni muhimu na unasaidia mno katika ukuaji wake. Umbali wa takriban futi 4 hadi 6 kati ya mimea mara nyingi ni sawa. Hii inatoa nafasi ya kutosha kwa mimea kukua na kusambaa, wakati pia ikidumisha mzunguko mzuri wa hewa, kuwepo kwa upenyaji mzuri wa jua, kupa kila mmea nafasi yake, kuzuia matawi kuguzana na kuleta kivuli na kadhalika.
Hii spacing ni mzuri sababu hata matunda itakavyokuwa, unaona kama hivi venye ni mrefu, haitasumbuana na ule mti mwingine, unakaa peke yake, na ukiwa peke yake ni muhimu. Hii ni nafasi kama futi 4, futi 4. Hiyo futi 4 ndio matunda itakavyokuwa kubwa, majani hayataguzana na yale mengine. Ndio.
Maji ni muhimu katika kilimo cha matunda ya damu, lakini vile vile kuwa kwa kasi. Udhibiti wa maji sahihi ni muhimu ili kuhakikisha ukuaji bora, ukuaji wa matunda na afya ya mimea kwa ujumla. Mmea huu unahitaji unyevu thabiti na wa kutosha katika hatua zao zote za ukuaji. Ili kuhakikisha maji yanafika shamba kwa kiasi kinachohitajika, ni vyema kujenga makuta yajulikanayo kama terasi. Terasi ni vizuizi muhimu haswa pale ambapo ardhi imeinama, kwani inazuia maji kuingia kwa shamba kwa kiasi kikubwa. Kando na hayo, terasi zina manufaa mengi kama vile kuzuia erosion ama mmomonyoko wa udongo. Terasi husaidia kuzuia mmomonyoko wa udongo kwenye ardhi yenye mteremko. Kwa kugawa mteremko huo katika sehemu ndogo zenye usawa, kudumisha utimilifu wa udongo wa juu ambapo mmea wa tunda la damu linakuwa.
Unakapokabiliana na hayo nini mvua wakati imenyesha, tunatengeneza terraces pale kwa nini mwanzo wa shamba, ambapo tunarudi tunakata mtaro vizuri mwenyewe, mtaro ambao hujapitia kwa shamba. Sasa mvua itakaponyesha, mvua itakuja, mvua maji itapita kwa hiyo mitaro. Sasa haitaweza kuharibu mimea. Unachimba kando ya shamba.
Kuwepo kwa wingi wa maji kwenye ardhi kunafanya afya ya mzizi kuzorota na pengine mizizi huoza. Hii inasababisha mmea kukauka kama hujafika ukomavu wake. Kuwepo kwa mzunguko sahihi wa maji ni muhimu kwa mizizi, kwani unyevu mwingi unaweza kusababisha kuoza kwa mizizi na magonjwa mengine.
Bei ya dawa tuseme saizi imepanda juu kidogo, sababu kama dawa ya barafu unaweza itoa pale tuseme na hata 700 hivyo, dawa ya barafu yenye utaweza kupiga hizi mimea ya matunda na hiyo ni barafu. Ni ile barafu ya white. Ukiona tunda lime kama hili hivi venye ambavyo lina madoadoa ya white, mengine yametoboka hivyo, hiyo ni barafu. Barafu hii ya white ambayo sana sana haisikii dawa kabisa, lakini bado unaweza kupigana nayo mpaka ukaweza kuiweza ile barafu. Lakini in the meantime tunangoja kidogo, alafu ili tutakavyoweza kupata ile dawa ambayo itaweza kumaliza huu ugonjwa kabisa.
Soko la tunda la damu limekuwa likiongezeka kote nchini. Walaji wanazidi kuitafuta tunda hili. Inakidhi mahitaji kwa ladha yake ya kipekee na maelezo yake ya lishe. Wakulima hawauzi matunda haya kwa matumizi yao tu, bali pia wanayapeleka kwa makampuni kwa ajili ya kutengeneza bidhaa mbalimbali. Kutokana na uhaba wake sokoni, tunda hili linazidi kuwa ghali. Kwa mfano, matunda matatu yanagharimu shilingi 20.
Tunda ya damu tulianza kupanda last year, na reason ya kufanya tuipande ni market ambayo tuliona, ambayo iko market yenye iko. Tuliona hii matunda inaweza weza kupata pesa mzuri na kila kitu yenye tunaona iko at least kuliko mimea kama vile viazi na mahindi. Na nilipoenda sokoni niliona kwamba matunda ina pesa mingi kuliko, nikaangalia nikaona kama tunda moja huko Nairobi inatoka shilingi 20. Nikaangalia ukiweza panda itatoa matunda mingi, ukiuza 20 20 moja moja itakuwa ni pesa mzuri kuliko hata ya viazi, mahindi na kama sukuma hivyo. Kwa soko yetu tunapeleka hapa Narok, na saa zingine inakujiwa kutoka Nairobi. Inapelekwa Nairobi na Nakuru pia inakujiwa, inabebwa, inaenda inauzwa, ikiisha tunangoja kidogo kama wiki mbili hivyo, ingine inakuwa imetokea inakujiwa tena hivyo. Wanaleta hapo wanachukua. Bei kwa sasa tunapima kama 320, ambapo mwenye sasa anaenda, mwenye ananunua ili ataweza pia yeye kupata bei yake. Tunauza 320 huko sokoni. Sasa ndo wakienda munapata kama yeye ameuza 220 hivyo.
Kufikia hapo, tumefika tamati ya kipindi cha leo, Boresha Kilimo. Natumai umepata maarifa kuhusu kilimo hiki, na kama hujapata, una maswali, tutafute kwenye mitandao ya kijamii @KUTV Kenya. Hadi siku nyingine, Mola Moliwa akiridhia, tutakutana katika makala mengine ya mitindo mingine ya kilimo. Nimekuwa wako Laban Sheban, masalam.